Ingia hapa na kiasi, unakadiria kama hivi, alafu unafunga hichi kijiko, alafu unafunga na mpira ili lizame liende majini. Ukiacha hivi hivi inatokea hewani, inakuwa mtungi. Unachukua hiki hapa, unachomeka hapa,
Inatosha, inatosha baba, inatosha.
unachomeka hapa, unakadiria mwenyewe wale unapotumia kama hata utachukua unatosa
Yes. Hii anaingiza wale wenye mitungi au wewe mwenyewe unaitosa chini itazama?
Unatosa mwenyewe, kishaona samaki unatosa.
Kwa hivyo hiyo samaki watakuja pale au itakuwa
Tushawaona wapo kwa kwenye ile eneo, ndio unatupa.
eh, ukishachukua samaki ndio unaovua.
Kuka hizo.
Kwa hivyo tunaletea samaki yashakufa. Sasa.
Samaki wote wanaleta sio shakufa.
Lakini kwa mabomu hapa.
Hata wanakuliwa na nyavu wanaleta shakufa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii hali ambayo tumesema ili zoezi la kujisalimisha litakuwa na ukomo, haliwezi kwenda milele. Tulikubaliana toka siku ile tarehe 6, ilikuwa ni tarehe 6, tarehe 7, tulisema ni zoezi la mwezi mmoja, watu waendelee. Kama tutaongeza wiki moja mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 zoezi hili likamilike. Walio mbali waje wajisalimishe. Ndio ile wanasema mchawi mpe mtoto amlee. Nyinyi ndio mtatusaidia pamoja na viongozi wanaotoka katika maeneo yale kusimamia uhifadhi na usimamizi wa bahari. Mmeona hizo plastiki ambazo mnaziingiza mnapiga bomu linatoka maplastiki yana, nikwambia ni chupa ngapi zimezama kwa baharini na haziozi. Zikishafika mle chini limeenda kujifungasha na kuanza kuleta madhara zaidi. Sasa hivi tuna zoezi kubwa duniani la kuanza kwenda kutafuta kutoa yale maplastiki kule.
Labda mimi wito wangu tu kama nilivyoeleza hapa, au wengine ambao bado hawajajisalimisha, basi kama ulivyoahidi mbele ya mkuu wa mkoa, naomba wako Mtwara, wako umesema Tunduma na wapi sijui kwingine, basi wote tujitahidi tuje tufanye nini, kujisalimisha, sababu baada ya muda wa kujisalimisha kupita, ili zoezi litaendelea.
Kwa jina maarufu naitwa Geko. Mheshimiwa, nimeungana na wenzangu kuja kujisalimisha kwa sababu kwa huku tunakoelekea naona kubaya, kwa sababu mimi binafsi ndio nilipata dharuba, nilikwenda mpaka nikataka kupoteza uhai wangu, na nilipokuja nikasikia kampeni hii, nikashauri wenzangu tuje tujisalimishe, kwa sababu tunakokwenda kwa kubaya. Na kuomba mheshimiwa na wenzetu wengine tumewapigia simu wako mbali, wengine wako Tunduma, wengine wako Kahama, wengine wako Mtwara, wako mbali, lakini wako tayari kwa swala hili. Na mheshimiwa, mimi nakuhakikishia tutaungana mkono, tutawaleta kujisalimisha. Na mheshimiwa, twakuomba sisi sasa hivi kuna wengine kuwasomesha watoto wetu wako vyuo, wako sekondari, na kazi kwa tunazitumaini ni hizi. Hivi sasa hivi hatuna kazi mbadala. Twakuomba mheshimiwa, tumepata wito wa kuja kujisalimisha, na sisi twakuomba mheshimiwa ututaidi, utupatie vitendea kazi zingine. Kwa mheshimiwa, kwa hili mimi sina mengine la kusema.
Wamesema wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kutakuwa na vyombo ambavyo mtakopeshwa, na nyinyi mnaelekezwa sasa muanzishe vikundi. Alisema mwanzishe kikundi, lakini kasema watu 17 watakuwa ni wengi kuanzisha vikundi, maana niliambiwa mkuja watu 17 tu. Lakini mwanzishe vikundi kati ya watu 5, 7 mpaka 10, ili baada ya hapa mkajisajili, tupeleke wizarani, mpewe vyombo vikubwa vya kwenda kuvua samaki kwa kutumia njia sahihi ambazo zitaweza kuwaletea riziki kwa familia, lakini na fedha za kuweza kufanya shughuli zingine za kiuchumi. Ambia wenzetu walioko katika uvuvi huu haramu Wasalimishe na wajisalimishe. Mimi nashukuru kwa kweli hili jambo mlilipokea, na kipekee nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa kijiji cha Mwarongo kwa kazi nzuri ambayo ulichukua, ukashirikiana na wenzetu wa uvuvi, ukafanya hamasa kubwa, na leo hii tunao wavuvi takriban 17 na ninawashukuru sana. Kwanza mimi nikupongeze na njoo nikupe mkono wangu hapo upate hii 100,000 kwanza ya kazi nzuri uliyoifanya.
Warsha ambayo ulizindua tarehe sikumbuki, ila ilikuwa Igo na Ivera pale, nilikuwepo na nikachukua maagizo yako mimi kama mwenyekiti wa hifadhi, na nikatoka moja kwa moja kwenda mpaka kijijini kwangu mtaa Mwarongo kwenda kuwafuata walengwa wa hili janga. Nashukuru walinipokea kwa mikono miwili na wakanisikiliza. Katika hawa ambao umewaona hapo mbele yako, sio hawa tu, wako wengi, ila wengine ndio kama hivyo nimekuja nao hapo nje, wengine ila wameondoka. Na nashukuru Mungu amenielewa na nikawahakikishia usalama, na mpaka muda huu leo tuko hapa, ina maana amani imetawala na tuko hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uongozi wako uliotukuka, naomba kwenye jambo hili inshallah utusaidie au wasaidie ili ya masuala yamalizike, kila mmoja aangalie masuala yake ya kufanya na kazi zake za kufanya kwa ajili ya familia